Ni nini kigugumizi mpaka sasa vyombo ambavyo vinaonekana vimefungiwa lakini havijafunguliwa? Swali la pili, tunakumbuka kipindi Nape Nnauye akiwa waziri wa wizara hii aliunda tume kwa mtu ambaye alikuwa mkuu wa mkoa kipindi kile, Makonda, wakati wa kuvamia kituo cha Clouds, lakini tume hiyo haijaleta taarifa. Ni lini wizara italeta taarifa ya kilichotokea ili wakati mwingine iwe fundisho kwa watu wengine ambao wanadhani kwamba wanatumia madaraka yao vibaya?
Nakushukuru sana ndugu yangu Kaijage. Swali la kwanza umerejea tarehe 26 siku 100 za Mheshimiwa Rais, ukarejea tarehe 25 mwezi wa 10 kikao changu, na ukarejea kauli yangu, na mimi nairejea ile ile, mimi ni nani wa kukiuka maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais? Wizara yangu inaendelea kuyafanyia kazi maagizo hayo ili yatekelezwe kwa maslahi mapana ya pande zote mbili. Swali lako la pili kuhusu tume iliyoundwa na aliyekuwa waziri Mheshimiwa Nape Nnauye, lini serikali itasema lolote juu ya jambo hili? Naomba nikuahidi muda wake ukifika tutaileta taarifa hiyo na sote kwa pamoja tunufaike na tume hiyo iliyoundwa.
Wanatokea gazeti la Mwananchi.
Nani?
Swali langu moja, ndio.
Sharon.
Swali langu moja tu kwamba katika awamu iliyopita serikali ilisema kwamba ina mpango wa kuunganisha ving'amuzi vyote ili mtu aweze kupata channel zote kwa king'amuzi kimoja, local channel. Nilikuwa nataka kujua huo utaratibu umefikia wapi.
Nakushukuru sana dada Sharon kwa swali lako. Naomba nikuambie ninazo kanuni mezani kwangu zinazoongelea jambo hili. Serikali imeshafanya kazi yake, tumeshakutana na wadau wote, tunakwenda kulihitimisha, tukapata malalamiko kutoka kwa wadau wengine. Kwa hao ndio wamenishika mkono, ambao naendelea kukaa nao sasa tuelewane, ili inapotoka kanuni, na tumejiwekea lengo mpaka kufika tarehe 1 mwezi ujao kanuni hizi ziwe zimesainiwa. Kwa hiyo tuwe tumeshahitimisha majadiliano yetu yote. Kama tulivyosema, lengo letu sio kumwacha nje mdau yeyote, tunataka tusafiri kwa pamoja. Kwa hiyo tulikuwa kwenye hatua nzuri, zilishafika mezani kwangu, lakini tukapokea malalamiko tena kutoka kwa moja ya wadau wanaoguswa na hizo kanuni ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi, na tutahitimisha muda sio mrefu ili tuweze kuanza utekelezaji wa dhamira hiyo njema ya serikali yetu.
Mheshimiwa Waziri, naitwa George Mbara kutoka Azam TV. Swali langu nauliza kuhusu sheria mpya ya vyombo vya habari ambayo itaanza kutumika mwakani. Moja kati ya vigezo ni inamtaka mwanahabari awe na taaluma ya kuanzia ngazi ya diploma, na ilishatolewa grace period, inaona inakwenda kumalizika na bado kuna waandishi wengi hawajafikia ngazi hiyo. Sasa sijui utekelezaji wake utakuwaje kwa hao ambao hawajafikia ngazi hiyo wakati ambapo sheria itaanza.
Nakushukuru sana George kwa swali lako, ni jambo la msingi mno. Kama ulivyosema ni sheria na grace period ikatolewa, lakini Watanzania kwa nini sasa hatujatumia hii grace period? Wewe unauliza hilo swali, tumepewa grace period, kwa nini hatujatumia grace period? Lakini serikali hii ni ya mama Rais Samia Suluhu Hassan. Katika andiko la mwenyekiti wa wahariri jambo hilo liko ndani yake, na amefikisha ofisini kwangu jana, naanza kulifanyia kazi. Kabla ya tarehe 1 Januari tutakuwa na majibu ya pamoja. Asante.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Deus Magale kutoka magazeti ya Tanzanite. Swali langu ni moja tu, Mheshimiwa Waziri, sijui ni lini sasa wizara inafikiria press card kuwa labda ziwe na muda labda miaka miwili mitatu, kwa sababu tunazidiwa na madereva ambao wanaweza kwa miaka 5 leseni zao, lakini press card kila mwaka lazima ukate press card.
Nakushukuru sana kaka yangu Deus kutoka Tanzanite. Katika kikao changu cha tarehe 25 mwezi wa 10, jambo hili tulilijadili na liko ndani ya andiko la mwenyekiti wetu alilowasilisha jana, na kwenye kikao kile, na nimesema ni serikali ya mama mpenda watoto wake. Jambo hili tunakwenda kulihitimisha ili tunapoanza 2022 tujue ni press card ya miaka miwili kuendelea, sio hiyo ya mwaka mmoja mmoja. Tunakwenda kulishughulikia.
Mwaikenda kutoka blogu ya Taifa CCM. Mimi niko kwenye ishu ya mkongo wa taifa. Ulianza kujengwa 2009. Je, kabla ya hapo tulikuwa tunatumia nini kurahisisha mawasiliano? Na hapa umetueleza kwamba tayari mkongo wa taifa umeshanufaisha, tumesambaza hata baadhi ya nchi jirani. Sasa mpaka hivi sasa imetuingizia fedha kiasi gani?
Asante sana kaka Richard Mwaikenda kutoka magazeti yetu ya Chama cha Mapinduzi, vyombo vyetu vya habari. 2009 kabla tulikuwa tunatumia nini? Kwa sababu mkongo haukuwepo. 2009 tulikuwa tunatumia minara peke yake, ambapo ndio maana nimesema kupiga simu kwa dakika moja 2009 kurudi nyuma ilikuwa ni shilingi 119 kwa dakika, na tukasema hii haiwezi kuwa ni ya taifa la teknolojia, hii haiwezi kuwa ni taifa la watu wanaotaka kupata maendeleo kupitia mawasiliano haya na teknolojia ya habari. Ndipo tulipoanza. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia minara kufanya mawasiliano, lakini gharama ilikuwa kubwa, ndio maana tukaanza kutengeneza barabara. Kama nilivyosema, hii ni barabara ya mawasiliano. Ni kama tu ukiniuliza, huko nyuma tulikuwa hatuna barabara za lami, hivi tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tunasafiri, lakini tunatumia muda mrefu zaidi kufika tunakotakiwa, kwa sababu hatukuwa na barabara zile, barabara halisi. Lakini hii barabara ya mawasiliano haikuwepo, tulikuwa na miundombinu mingine, lakini yenye gharama kubwa. Sasa kwa mapenzi mema ya serikali yetu, kwa mapenzi mema ya Chama cha Mapinduzi, kikatupa angalizo, hapa kuna tatizo, na serikali ikatekeleza, na ndipo tulipoanza. Sasa tumetoka shilingi 119 kwa dakika, sasa tuko shilingi 10 na senti 4 kwa dakika katika simu tunazoziunganisha. Kwa hiyo hilo lilikuwa hivyo. Hili la kitakwimu hili naomba nilichukue kaka yangu, alafu tutajua, maana zinakuwa updated kila siku. Kwa hiyo umesema vizuri, kwa sababu ni sehemu pia ya chanzo cha mapato cha taifa letu, kwamba tunauza mkongo, tunaziuzia taasisi zetu za mawasiliano, lakini tunauzia nchi jirani kama nilivyosema, ni chanzo cha mapato. Takwimu hizo tutawapatia na sote tutakuwa nazo.